Kichwa cha ujumbe wetu, nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Na asante kwa sababu ya wale wanaandika na wanaoendelea kufuatilia. Kwa hivyo wakati unasema nikimaliza kazi nitavalishwa taji, ni vyema, lakini taji unaweza valishwa taji, taji ziko aina nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kazi gani ulimaliza ukavalishwa taji? Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja mwingine akawa akiniambia ya kwamba graduation imemaanisha mambo mengi, kwa sababu kuna mtu amegraduate kwa sababu ni mwalimu, mwingine amegraduate kwa sababu ni mchungaji, mwingine amegraduate kwa sababu yeye ni mhudumu katika serikali. Huenda kuna mambo mengi yanaweza sababisha uvaishwe hiyo kofia ya kugraduate. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ningependa niseme ya kwamba kuna aina nyingi sana ambayo ni ya kufanyia kazi ili uweze kugraduate. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nitakapomaliza kazi nitavalishwa taji, ni vizuri. Lakini kazi ambayo Bwana alikuitia, je, umeimaliza kazi ama ni wewe? Je, kazi umeimaliza ama ni kazi uliimaliza? Bwana Yesu apewe sifa. Umemaliza kazi ama ni wewe umemaliza? Bwana Yesu apewe sifa. Kazi uliimaliza ama ni wewe umemaliza kazi? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna kumaliza kazi kwa sababu imeisha, lakini kuna wewe kuamua kufunga, yaani umeimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio umefunga, umesema sitaendelea. Kwa hivyo wewe ndio umefunga hiyo kazi, wewe ndio umeimaliza, lakini sio kazi imemalizika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaangalia haya mambo yanakaa kufanana. Je, ya kwamba kazi ambayo niliitiwa mimi niliimaliza? Kazi ambayo uliitiwa, je, wewe ulimaliza? Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika mbinguni utaulizwa kabla ya kuvalishwa taji, utajulikana kama kazi uliyoitiwa uliifanya ama haukuifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati mwingine ninafurahia mtu ambaye huwa anakwazika kwa sababu ya ibada, ajui kazi aliyoitiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati mwingine umeitwa kama ushers, unakwazika na unaacha kazi usher, haujui maana ya kuitwa ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kama mchungaji kuna hatua ambayo huwa anapitia, hata inafika kiwango cha kulala chini, anaacha nyumba analala chini. Si ati kwake hakuna malazi, kuna mpaka mate ameziacha, amelala chini akilia kwa sababu ya kazi aliyoitiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akiomba usiku na mchana kwa ajili ya kazi aliyoitiwa. Lakini wewe unamaliza yako, unafunga ya kwamba ni mimi nilikuja niwe usher, leo sitafanya usher, wacha watu wakateseke. Ya kwamba ni mimi ndiye niliyejichagua, niliyeamua kukuwa katika timu ya hospitality, mimi nitaachana naye, wacha nione vile watateseka. Ni sawa, wewe wacha, lakini na wewe ujue kwamba hakuna taji utakayovalishwa. Utavalishwa taji ambayo ni ya kwamba huyu alikuwa mwenye kiburi sana, alikuwa mwenye kisirani sana, na anafaa kwenda jehanamu. Kwa hivyo bado ni taji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu, mtu anakuja mnamwambia vizuri, ai, tumeona unaweza mtumikia Bwana, unaweza kucheza keyboard, basi fanyia Mungu kazi mahali hapa. Akicheza leo asikie mumesikia vizuri, kesho anataka tushinde tukimtafuta, kesho anataka tupige simu ya kwamba imefika wakati wa ibada, kana kwamba ni sisi tulimuita kazi, na sio sisi tulimuita kazi, ni Bwana alimuita kazi. Anatarajia kulipwa, alipwe na nani? Bwana Yesu apewe sifa. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji, lakini sio ati ya kwamba hii kazi ni rahisi uliacha. Bwana asifiwe. Tukiangalia mtu ambaye anatoka mahali hapa na kwenda kufanya mazoezi ya mbio, wanashindanga hapo wakizunguka. Mtu anaamuka asubuhi, anapita Shamanei, anapita kule chini Laikipia, anapanda, anatokea Poiman akifanya mazoezi ya mbio, kwa sababu siku yenye ataenda mashindano aweze kushinda, kwa sababu ukishinda ndio utavalishwa taji.
Bwana apewe sifa. Na anajaribu na anakimbia vizuri katika taifa la Kenya. Wakati anashinda na anasikia kwamba sasa mbio hizi, mbio ambao umekuwa unajifunza, zitakuwa zinachezewa katika England. Sasa anaweza kuenda huko kwa sababu ya hiyo mbio. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anaenda huko, huwa haendi kucheza, mtu wa Mungu, anaendanga akisikia "On your mark", ikiachiliwa anatoka kama risasi, kwa sababu asiposhinda hawezi akavalishwa taji. Asiposhinda akikuja Kenya hatutamtambua. Asiposhinda hata kijijini kwao hawatamtambua, hata kama kuna mahali alienda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ikiwa ataenda aongoze nambari iliyo nzuri, kabla hajakuja Kenya, atakuta tunasherekea ya kwamba tuko na mkimbiaji ambaye amevunja rekodi ni fulani. Kwa hivyo akiingia kwa uwanja tutaenda kumchukua kwa sababu alishinda. Lakini uliwacha kazi, uliitwa na Mungu kaacha kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanatarajia wakae katika utumishi wa Bwana wakiwa na starehe, wanataka wakae kwenye huduma hawakwaziki. Mtu asiyekwazika hayuko na Mungu. Mtu aliye na Mungu ni mtu ambaye hukwazika kila wakati, anakaa kana kwamba ndiye anatungwa. Huyo ndiye ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hatujuangi hiyo. Tukiangalia Biblia inatuambia kwamba kabla Yesu apeleke mbele ya Herode, Yesu alikuwa ameambia wanafunzi ya kwamba wanipendi, wananichukia, wanataka kuniua. Tunapoangalia mara nyingi walimshika wakitaka kumuua, mara nyingi walimsingizia yeye ni mbaya, mara nyingi walimsingizia. Ni kwa nini Yesu hakuacha kazi ambayo Bwana alikuwa amemwitia? Kwa sababu alikuwa na maadui wengi kuliko wewe, alikuwa na maadui wengi kuliko mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliishi kungojea asubuhi akiamuka hivi, akijitayarisha tu kuingia kwa madhabahu. Wewe tulisikia unatangaza habari ambayo ni mbaya, wanataka kumkamata, lakini kila wakati Yesu hakutoroka, hakuondokea kazi. Yesu alivumilia, alipigana vita, na ndipo anasema ya kwamba mimi nimepigana vita na nimemaliza, na hata nyinyi mtazimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ningetaka niseme hivi, mtu wa Mungu, kama ndani yako kuna mwito, lazima mwito uwe kama shindano. Biblia inatuambia kwamba mti wenye kuzaa matunda, unaona ile mbegu iliyoanguka kwenye mchanga mzuri, ile mbegu inasemekana, Biblia inasema ya kwamba ile mbegu ilimea kwenye udongo mzuri, lakini baadaye ilivumilia, si ati ilizaa tu, ilivumilia, na kwa kuvumilia kwake ilizaa 100, ikazaa 30. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ilivumilia ile mbegu ya Mungu ambayo ilianguka mahali pazuri. Kwa hivyo mtu ambaye ameitwa ni wa kuvumilia na kupambana. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie hapo mahali alivumilia, katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu, tusome Luka Mtakatifu 8 mstari wa 10. Tutasoma, ukipata nafasi wewe utasoma mstari wa 14 na wa 15. Wa 14 na 15. Ukipata nafasi utasoma ya 14 na 15. Wacha nione kama nitasoma yote ama nitasoma moja. 14 nasema hivi: zile zilizoanguka kwenye miti ya miiba ni watu wale wanaosikia lile neno, wale wanaosikia lile neno, lakini muda si muda wanapokwenda zao husongwa na wasiwasi, mali na anasa za maisha, nao hawazai matunda yake, hawazai matunda yakakomaa. Kumaanisha ya kwamba watazaa matunda lakini hawezi yakakomaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesongwa na mambo mengi, mambo mengi yako kwenye akili zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Mstari wa 15 inasema, na zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri ndio watu wale wanaolisikia lile neno wakalizingatia kwa moyo mwema na wa utiifu, hao huvumilia mpaka wakazaa matunda mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Tafsiri nyingine inasema kwamba wakazaa matunda 100 na zingine 30. Lakini nimetaka uelewe ya kwamba walivumilia wale watu hao waliolipokea lile neno, walilishika kwa nguvu na kwa upendo na kwa umoja, wakavumilia na ile neno. Hilo neno walilolivumilia nalo, kwa hivyo halikukuwa nzuri, hapana. Kwa hivyo mtu hakuwa anasherekea. Wakati mwingine alikataliwa kwenye ibada, wakati mwingine alisimama akaambiwa, hapana, hautahudumu leo, enda keti chini, lakini alivumilia. Wakati mwingine alijaribu kuwaeleza wazee wa kanisa wamsikie, wakakataa. Alijaribu kuongea na wamama wa kanisa, wakakataa kumsikia, kwa sababu kenye amebeba ndani yake ni lile mbegu ambayo imeanguka kwenye udongo mzuri. Kwa hivyo anavumilia, na inasema ya kwamba itazaa 130. Bwana Yesu apewe sifa. Itazaa 60, 30 na 100. Bwana asifiwe. Inamaanisha je? Ile mbegu ilikuwa imevumilia. We mtu wa Mungu unahitaji kukua kwenye ibada, kukua kunanyesha, kukua hakunyeshi, unafaa uwe kwenye ibada. Kama Sunday. Sunday kutoka asubuhi mpaka saa jioni hatukuwa na stima mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tu tulikuwa na chenera na tulifanya vizuri, lakini ningependa kusema ya kwamba wakati mwingine ungepata ya kwamba watu wametoka kwenye ibada kwa sababu hawajaona ile vyombo za kutumika kwenye ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningependa kusemaje, kitu ambacho kinakuwa shida ndani ya mtu inakuwa ni kuvumilia, na usipovumilia hauwezi ukazaa matunda. Tunaangalia mtu kama Ana. Ana, Biblia inatuambia kwamba Ana hata alikaa miaka nyingi kabla hajapata mtoto, lakini Ana alijifunza ya kwamba mtoto ninaweza mpata tu nikifika kwa madhabahu. Ana alikuja kwa madhabahu. Biblia inatuambia Ana hakukuja mara moja, Ana alikuja mara nyingi, lakini kulifika siku ya Bwana, kwa sababu alikuwa amevumilia, aliweza kuvalishwa taji akampata Samueli. Na ndipo maana Biblia inatuambia kwamba watoto waliokuwa, yani inasema kwamba kati ya manabii wakubwa mmoja wao alikuwa Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani akapata kitu cha maana, lakini aliishi kuvumilia. Kama ni mwingine, wenda angevunja ndoa. Kama ni mwingine, wenda angeondoka kwenye ndoa. Kama ni mwingine, wenda angejiua. Mambo mengi angeyafanya, lakini alijua kuvumilia. Na wakati mtu anajua kuvumilia, hapo ndipo Mungu husimama pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani yako uko na mawazo ya kwamba ikiwa nitaenda kwa ibada on Sunday na mimi ninahitaji pesa, kama sitapata pesa hiyo Jumapili, next Sunday sitaenda kwa kanisa. Hivyo ndivyo Bwana atafanya. Hiyo Sunday utapata pesa, ili ukuwe na mashaka uachane na yeye. Unajua Biblia inatuambia kwamba hata tukikosa kumsifu Bwana, ati miti zitatoa sauti za sifa na mito itatoa sauti ya kushangilia na Bwana atapokea utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anamaanisha je? Bwana anamaanisha kuna mambo yanaweza fanya. Tukiangalia naambia Musa ya kwamba mimi nimekataa wana wa Israeli kwa sababu ndani yao hawaniamini. Wamenijaribu mara 10 na wakaniona, lakini hadi leo hii wawezi wakasimama. Wakati Bwana aliona hivi akaambia Musa, mimi nimewakataa. Kama vile tumefunza juu ya rejection. Akamwambia mimi nimewakataa. Musa akamulilia Bwana. Musa akafanya nini? Lakini tunapoangalia vile Bwana alivyokuwa amesema ndio tunalifanya. Bwana akikukataa amekukataa. Na Bwana akikukataa utafanyika kama Sauli. Ukifuata Sauli vizuri, wakati Bwana alimkataa Sauli, Sauli alianza kufanya mambo ya ajabu, hata kwenda kwenye miungu, hata Mambo tofauti, kana kwamba hakukuwa mtu anajua Mungu hata kidogo. Mtu aliyekataliwa na Mungu huanza hata kuonesha kwenye mienendo zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka kujua mtu amekataliwa, mupe muda, mpatie tu muda kidogo, utaona amekataliwa. Kwa hivyo nilikuwa ninawaambia watu wa Mungu ya kwamba kama umeitwa na unajua kwamba ndani yako kuna mbegu ya Bwana, kama wewe ni mwinjilisti, fanya kazi bila kutaka kujua watasema nini. Kama wewe ni mhubiri, simama kwenye pengo. Kama ni mwanaibada, simama kwenye pengo, kwa sababu taji yenye utavikwa wewe ni hiyo moja tu ya hiyo, kama ni mwinjilisti, kama ni mhubiri, itarembeshwa zaidi kwa sababu ya kazi nzuri ambayo ulimfanyia Bwana. Unajua, huwezi valishwa taji kabla hujashinda. Huwezi valishwa taji kama huja qualify. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe umepita kiwango. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo ninawaambia Yesu alijaribiwa akateseka sana, kwa sababu walikuwa wanampeleka huku, wanampeleka huku, leo wamempeleka kwa Pilato, leo wamempeleka kwa Kayafa, leo wamempeleka kwa wazee wa kanisa, leo wamempeleka kwa mahakama zingine. Yaani walikuwa wanampeleka wakiamuka, hiyo ndio ilikuwa kazi, na hiyo ndio kazi ya ule ambaye anataka ukomae, hiyo ndio ataishi kufanya, hatachoka. Hata akikuja hapa aseme ule brother alikosea, tuseme huyu hana hiyo kosa, ataenda atafute lingine akusingizie. Hata tukisema sio hiyo, ataenda atafute lingine akusingizie, kwa sababu kuna kitu ndani yako inafaa ikomae, na hiyo majaribu sio yeye ameiachilia, ni Bwana ameiachilia. Sijui kama umesoma mahali wakati Yesu alisimamishwa mbele ya Pilato, Pilato alijiona kuwa ni wa maana sana. Akamwambia, ati wewe ndiye Yesu? Akamwambia ndio. Akamwambia mambo yote yenye nimesikia huku ni wewe ulikuwa unafanya. Akasema wewe ndio umesema. Akamwambia unaniongelesha aje? Hujui niko na uwezo wa kusema wewe ufunguliwe uende ukuwe mtu huru. Yesu akamwambia hauna uwezo, kwa sababu wewe uko na dhambi nyingi kuliko wale walionikamata na kunileta kwako. Ai, huyo jamaa hata alikasirika sana. Yaani ule mwenye yeye anaona kama anaweza kukuokoa, wewe unamwambia uwezi ukaniokoa. Wale wamenileta hapa hata ni wazuri kukuliko wewe, na wamekupeleka polisi. Kwa hivyo Yesu alikuwa na vita nzito, mtu wa Mungu, alipitia machungu, na ndipo wakati alikuwa anamalizia kabla Yesu ashikwe, aliita wanafunzi na akawaambia, mimi nimepigana vita na sasa mimi nimemaliza, mimi sasa ninataka kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwaambia, tuangalie kama tutaiona katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 16 sita mstari wa 33. Biblia inasema hivi, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani katika kuungana nami. Ulimwengu mtapata masumbufu, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwacha kama anawaambia ulimwengu hautawapenda, ulimwengu hautasimama na nyinyi, ulimwengu utawageukia. Akawaambia kwamba mjue ya kwamba huu ulimwengu umenichukia, lakini mimi nimeishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani amesema hivyo? Amesema yeye ameishinda, akiamini ya kwamba hata sisi tutashinda. Na tukiendelea pale chini hata tutapata anasema ya kwamba ulimwengu haunioni tena, lakini nyinyi mtaniona tena, kwa sababu nyinyi mko ndani yangu na mimi niko ndani yenu. Sio, unajua anamaanisha aje Kristo anamaanisha kwamba nyinyi mumeshakombolewa, nyinyi mumeshatakasika, nyinyi mshakuwa safi. Kwa hivyo nyinyi mko sehemu yangu. Lakini ulimwengu ni wale watu ambao wamemkataa Kristo, na ndipo maana wanangojanga uguswe tu na kitu kidogo. Mkristo kuguswa na kitu kidogo hivi, saa hii kila mahali itakuwa inatembea. Nimesikia hata umekutana na mtu ndio unamsalamia, hata hujamjulia hali hey, na wewe umejua ule fulani, kwa sababu wewe ndani yako kuna Mungu. Sasa ulimwengu haikupendi, inataka kukuaibisha, na ndio kila wakati iko na vita na wewe. Hata katika area yenu wakiona kuna kitu imepotea, wanatakanga wasikia kwamba mtoto wako amehusika. Hiyo ndio wanatamani, ili wakapate nafasi ya kukupiga vita, kwa sababu ni ulimwengu, na ulimwengu haimjui Mungu, ulimwengu haiko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka kuambia kwamba watu wa Mungu ya kwamba tunapigana vita, na huwezi ukakaa bila huyo jirani, huwezi kaa bila ule rafiki, lazima ukae na yeye, na yeye amefanyika ulimwengu, na yeye ndiye anakupika, yeye ndiye amekuwa kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningetaka kuambia kwamba ni vizuri kwa sababu ya kuvumilia. Katika kitabu cha Ufunuo, Biblia Yesu anaelezea vizuri sana mambo atakayowapata katika Ufunuo 2. Ukisoma yote utapata Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba mlipoteza wapi ile tumaini yenu ya kwanza? Ufunuo 2:2 hadi mstari wa 5. Mlipoteza wapi ile upendo wenu wa kwanza? Mlipoteza wapi ile tumaini yenu? Mlipotezea wapi ile upendo wenu wa kwanza? Ile nguvu mlikuwa naye pale mwanzoni, mlipotezea wapi? Mungu anauliza hivyo. Na ukiendelea utapata pale chini anasema na msiogope, pale mstari wa 10 anasema msiogope, maana baadhi yenu watawasingizia na hata wengine waenda watashikwa na kuwekwa kwenye jela, lakini sio ati mtakuwa mmetenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea ukienda ukimalizia utapata mahali anasema ya kwamba kuwa mwaminifu na mimi, simama imara na mimi, maana ukivumilia hadi mwisho nitakupatia taji ya uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hiyo taji hatuipati kabla tujavumilia. Hiyo taji hatuipati kama ulitoroka kwenye madhabahu ati kwa sababu ya changamoto. Hiyo taji hatutapata kama ulipotea kwenye ibada ati kwa sababu kuna fulani aliongea. Wewe ni mtoto wa kiroho. Biblia inasema ni mtoto wa kiroho, maana hatambui. Unajua wakati Biblia inasema ya kwamba kuna watu wanakaa kwa kukunywa maziwa, inamaanisha ya kwamba ni mpumbavu wa kiroho, hajakomaa. Tafsiri nyingine inasema ni watu wanalelewa na miujiza, kwa sababu bila muujiza hawezi wakaamini Kristo. Bila muujiza hawezi wakajua kuna Mungu. Haleluya! Naye shetani amechukua hizo vitu za miujiza, sasa ndiye anazitumia, anazikoroga, anazitumia. Wachawi wanafanya miujiza, waganga wanafanya miujiza, kanisa linafanya miujiza, kwa sababu mumepotoka. Neno aliko ndani yetu, hatumepotezwa na miujiza. Hey, kwa sababu tukienda tutakuta mchawi afanye muujiza, tutamwamini. Tukienda tupate na pia uongo anafanya muujiza, tutamwamini. Basi tutakuwa tuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kanisa linapoteza Kristo kwa urahisi, na hivyo ndivyo tunaenda tukifika mahali safari tukimaliza, wacha niwaambie na Jesus is the way. Safari hii tukimaliza, kuna watu wote watakuwa wako kule nje, mamilioni ya watu watakuwa nje. Maana tukisema wale wenye miujiza simameni hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua utaona maajabu. Wenye walikuja kwa hili kanisa juu ya muujiza, simama hapa. Wenye walikuja kwa hili kanisa ili waombe, simama hapa. Wenye walikuja kwa hili kanisa juu walivutiwa na dance ya praise, simama hapa. Utaona sasa wenye utaangalia hivi uone, kumbe wenye walikuja kwa sababu ya miujiza ni milioni 1. Kumbe wote ni wenye walikuja kwa sababu ya miujiza. Kwa sababu watu wamebebwa na miujiza. Akisikia kwako unasema, hey, na leo nimekosa pesa, hii wiki sijakaa vizuri. Badala ya kuambie piga magoti uombe Mungu, anakuambia wacha nikwambie, wewe enda mahali fulani.
Kwa sababu kuna muujiza. Unaenda ni mganga alichukua koti na akavaa, anakwambia karibu sana. Yes, anakutoa katika wema wa Bwana. Watu wengi wametolewa katika wema wa Bwana, waliitwa wakiwa mbegu nzuri, lakini leo hii ni mbegu mbaya. Waliitwa wakiwa mzabibu, lakini sasa hivi hawa ni ndimu, hawa ni miti iliyo na uchungu. Hey, walipandwa wakiwa miti mzuri, ungegusa hivi ni miti soft, sasa unaenda iko na miba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo usijali, na ndipo neno likakuja. Wenda Bwana alijua tungejali, wenda Bwana alijua tungestuka, na ndipo Bwana amekuja akasema ya kwamba msiwalilie. Unajua wenda Pastor Ken, wenda ujumbe Bwana akipeana, alikuwa anajua wenda pale mbele tutavunjwa moyo. Wenda alikuwa anajua pale mbele tutastep tutaanza kulia tena. Tumelia sasa, alikuwa anajua kumbe pale mbele tutaanza kulia tena. Akapatiana ujumbe mbele ya kwamba msipambane tena, msilie tena, maana nimekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu wenye huwa wanaandika ujumbe, na ndio huwa ninawaambia mara nyingi, na wenye mna rekodi, kama mtakuwa waangalifu kufuatilia ile message, mtakuwa mnajua tunatembea na Mungu, mtakuwa mnajua Bwana ako pamoja na sisi, kwa sababu hatua Bwana akiongea tunaionanga pale mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuishie huyu Bwana bila kutaka kujua wewe watatutusi, wewe watasema hatuendi mahali, wewe kubali. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye, huyo mtu wachana na yeye. Kama amefanyika mwiba kwako, wacha tuendelee kukutunga kwa sababu atakutunga siku moja, atakuta hiyo miiba imevunjika. Hiyo shindani anatumia, siku moja atafikiria anakutunga naye, akuta alisahau akaweka chini, ataikalia. Bwana asifiwe. Na ndipo tuliambiwa kwamba yale mashimo ambayo mnayachimba kwa sababu yangu, endeleeni kuyachimba, lakini mchimbe akiwa mafupi, kwa sababu ninyi mtatumbukia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia adui endelea kuchimba tu. Hata akikuwekea shindano mwambie mimi wewe nitunge polepole, kwa sababu itakutunga zaidi. Hey, umwambie ukweli. Mwambie ni muda tu. Mimi ninalia tu kwa muda, lakini sitalia sana. Unajua Lazaro na tajiri walikuwa watu wawili tofauti. Tajiri alikuwa akiangalia hivi aseme leo ninaenda Mombasa, angechukua ndege na aende saa hii na afike huko. Lakini Lazaro anaomba hata at least apate tu chakula ya leo peke yake, na kumbe Lazaro ndiye alikuwa na Mungu. Kwa hivyo kila wakati tajiri akiona Lazaro alikuwa anasema, si huyu mtu mumtoe mbele zangu, mnanikosesha hata mnaninyima appetite ya chakula, mnafanya nakosa appetite ya kukula. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati mmoja alijipata mahali akiangalia akamuona Lazaro anang'aa kama ipapi. Hey, akasema sura ni ya Lazaro, lakini huu mwili si wa Lazaro. Hapana, nilijua Lazaro akiwa na vidonda, nilijua Lazaro akiwa mtu wa kuomba, nilijua Lazaro, lakini kwa nini naona kama ni Lazaro? Alafu anasema ai, na huyu si ni baba Abrahamu? Ai, sasa ilibidi hata alikosa kuamini kama ule ni Lazaro, ilibidi amuite baba Abrahamu. Baba Abrahamu, tuma Lazaro ili akuwe na uhakika kama huyu ni Lazaro. Ukikaa kwa Bwana tutateseka na wenda tutapitia hali fulani, na sio mateso tunapitia, maana Biblia inatuambia ya kwamba Bwana ametubakishia mlango wa kutoka katika kila jaribio, ametubakishia mlango wa kutoka. Wewe Bwana hataruhusu uende polisi, hapana. Bwana hataruhusu ufungwe, hapana, kwa sababu anajua ijapokuwa amekutwa na kashifa, kuna mlango tayari amefungua ya kwamba hautafika mahali ambapo alitaka kufikisha, atakuchomolea kwa hiyo dirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati yale majitu yalifunga mji, Bwana Yesu apewe sifa, yakasema Kanaani hakuna mtu atakayeingia Kanaani. Biblia inatuambia ndio walifunga, wakafungia watu ndani, wakasema hakutakuwa na mtu wa kutoka wala kuingia. Lakini Biblia inatuambia kwamba huko ndani walipokuwa wamefunga, bado kulikuwa huko na wapelelezi wa Israeli, lakini Bwana aliwapakishia dirisha. Haleluya! Bwana Mtu mmoja aliyekuwa kahaba anaitwa Rahabu akatumia yeye kuwatoa wana wa Israeli kupitia dirisha. Kwa hivyo hata wewe usijali, hata kama milango itafungwa ukiwa ndani, bado kuwa na matumaini ya kwamba Bwana wako hasuiliwi, na kama Bwana wako hasuiliwi, hata wewe hautasuiliwa. Kuna mlango wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe na mashaka kwa sababu ya mambo yanatukuta, tusiwe na wasiwasi ya vile tunavyopitia. Ni kwa muda mchache tu tutapitia, baada ya hiyo tutakuwa tunasherehekea pale mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuwe watu ambaye tunakubali kunyoroshwa na tunakubali kupitia. Unajua hakuna siku, nikimalizia, hakuna siku kiboko inakuanga tamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna siku mtu aliekelewa kiboko hivi akanena baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtoto wakati ulimwekelea kiboko alikasirika na wewe, ndio baadaye alifurahi na akakurudia kama mzazi, lakini kiboko ile ilimsababisha alie ili kumfanya afurahie. Kwa hivyo hata wewe saa hizi nikikuchukua na nikuumize, hautafurahia, lakini ningependa ujue ya kwamba wacha tupitie, kwa sababu tunajua tuko na mlango wa kutokea. Sisi hatutakwama, hatutakwama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatende mema katika jina la Yesu. Tutaendelea kumtumikia Bwana, tutaendelea kumwabudu.